Mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Harmonize pamoja na Kajala. Comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya hawa watu sasa hivi bwana kuanza kujiita mume na mke. Watu wanajiuliza wengine kwamba ndoa wamefunga lini jamani?
Kwa nini mnaitana mke na mme za ndoa yenu?
Mbona kama hatuna taarifa za ndoa?
Okay.
Au umefunga kisirisiri? Huyu hapa anakuja na kusema kwamba Kalima Story anasema jamani, mambo yashakuwa moto. Kwa sababu kwamba wacha tutunze hizi kumbukumbu, maana sisi yetu ni macho tu. Kajala, Harmonize kwanza ndo amempost hapa Kajala na kuja kuandika sifa kemkem kwenda kwa Kajala kwa kumwambia kwamba kitandani sio gogo, unanifikisha kwa mpago, utamu mpaka kwa kisogo, let's make more memories, mke wangu Kajala. Kajala kaja akasema nakupenda sana mme wangu. Kalima Story akaja akasema mambo ni moto jamani.
Okay.
Sasa hivi naona mmeshakuwa mke na mme tayari. Huyu hapa akaja akasema kwamba sio kidogo, hawa watu wana moto wa hatari. Kwa sababu kwamba wewe ni mbea tu uliyefuzu hadi huku umefika. Kwa sababu kwamba Kalima Story wewe tena kwa Harmonize lazima yawe moto. Kwa sababu kwamba Kalima Story ni moto wa kuotea mbali. Huyu mwingine akaja akasema Kalima Story mbea wewe, aisee, huu moto si wa kitoto. Kwa sababu kwamba Kalima Story yatakapokuwa maji yakazima moto, sijui utaweka wapi sura yako.
Yatakuwa maji.
Kwamba yatakapokuwa maji yakazima moto, sijui utaweka wapi sura yako. Kwa sababu kwamba Kalima Story nilitaka nishangae wewe usicomment kwa Harmonize.
Kweli.
Kwa sababu kwamba Kalima Story mambo ni moto, kwamba mambo ni moto wapi? Mtu anabakwa, wewe kazi yako unashadadia tu. Eti mtu anabakwa Harmonize.
Nani bakwa sapo? Harmonize. Kama jamani.
Hivi kwani mwanaume anaweza akabakwa kweli?
Yes, waga wanabakwa nao pia. Akisema tu kesi zao, yani kesi ya mwanaume aga ni chache sana. Kwa hiyo kushtaki kama nimebakwa, aga ni wachache sana. Lakini waga wanabakwa wengi sana, wengi sana.
Serious?
Kuna rafiki yangu moja, kuna jamaa alikuwa ananisimulia walishai kubakwa. Walikuwa yeye na rafiki yake wanafunzi walikuwa.
Sasa utabakwa vipi? Si mwanaume hadi uerect ndo nani?
Sasa ndio hivyo hivyo, yani utafanya kwa lazima, yani utake usitake. Kwa hiyo ndio hivyo kubakwa, yani unafanya mapenzi pasipo hiari. Sasa kama mke wako tu wanasikia kwamba ukimforce kufanya naye tendo la ndoa hata kama yeye hajahiari mke wako, lakini akienda kushtaki kwamba amenibaka, amenilazimisha, kwa hiyo anakuwa ni kesi amenibaka. Kwa maana yake kufanya kitendo kile bila hiari ya mpenzi wako, maana yake umembaka.
Sasa kwamba Kalima Story haya mambo ni ya moto haswa. Kwa sababu kwamba Kalima Story ndo kwanza kumekucha. Hii safari naiona mbali mno. Kwa sababu kwamba Kalima Story tena huu moto ni usiozima kwa maji wala mchanga.
Mapenzi yao ni ya moto yasiyozima kwa maji wala mchanga.
Kwa maji wala mchanga. Kwa sababu kwamba Kalima Story tena anasema kwamba fire eti mke wangu na mume wangu sijaona hata ndoa yenyewe, wanaanza kujiita hivyo. Kweli haya mapenzi ni moto.
Kwa hiyo maana yake
Sasa kwamba eti mume wangu na mke wangu na hata sijaona hata ndoa, wanaanza kujiita hivyo. Kuna huyu hapa akaja akasema kwamba kwa sababu kwamba nini wewe watu hapo moto. Kwa sababu kwamba Zari Nation akaja akasema kwamba Diamond kubadilisha badilisha wanawake kumemkosti sana. Hapa lazima ajutie, anamkumbuka sana Zari. Hapo alipo ana haha, sijui atadeti na nani kwa sasa ili aweze kumtoa Harmonize on trending.
kwa nini yaani timu Zari yenyewe huwa tu huwa ni Zari, Zari, Diamond, Zari, Diamond na Zari.
Naona timu Zari hawa bado wanazidi kumwandama.
Lakini kuna Diamond mwenyewe, kuna mtu ambaye anampenda kuliko hata Zari anayemwongelea.
Yeah.
Na ukuta hata kuna
Hivi kuna kauli sijui ambayo Diamond alishawahi kusema kwamba Zari mimi hata simpendi, nilikuwa simpendi sana.
sema ya kipindi kile wamezingua zinguana. Sema kwamba hivi, kwanza kwa hata simpendi sana, si nini sasa kumpenda wakati ulikuwa naye mpaka umezaa. Labda alienda kwa ajili ya kupata mtoto. Wewe sijua. Unajua mtu akisema kwamba nilikuwa hata simuelewi mimi yani basi. Lakini hapo nakwambia hana wa kutrendi naye kwa sababu wale wengine wote nyota zao ni ndogo sana, ni hafifu, hazing'ai.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba watu wanaenjoy sahihi ni Zari na Kajala tu, kwamba watu wanaoenjoy sahihi ni Zari na Kajala tu, wengine sisi ni wajane wa dunia.
Kajala na Harmonize, Zari na Dark Stallion wake ndo wanaenjoy maisha.
Kwamba watu wengine wanasema wakina Zari ni wanawake ambao wana bahati kwa sababu anatoka kwa mwanaume anaingia kwa mwanaume, lakini wengine toka tumeachwa mpaka sisi wapo single, miaka kadhaa imepita.
Nani huyo kwa mfano?
Wapo madada na wapo wengi.
Shamsa Ford.
Shamsa na wengine tu ambao sio superstar wenyewe wanaachana, hapati tena mwanaume mpaka sasa hivi yuko single ana mpenzi, ila atakuwa naye kisirisiri wale, unajua hivyo unasikia kanaweza kaka single kweli kale na Hamisa pia wanakuaga nao, lakini hawataki kutangaza.
Ruby hajatangaza kwamba Hamisa Mobeto, Hamisa Tanasha na mwaka mmoja sasa hivi.
Hivi kweli mtoto kama yule kweli awe single na ni mzima kabisa kiafya, eh? Yaani kila kitu kiko fresh, hana tatizo lolote. Lazima atakuwa na mpenzi, lakini hataki kumtangaza. Kwamba yeye shida zake akihitaji mwanaume anamalizia wapi shida zake.
Zari alisema ana takriban miezi sijui mingapi bila kukutana na mwanaume.
Kasi ni miezi si 7, alisema si 6 kama sijakutana mwanaume. Kwa maana yake tukaanza kupiga 6, kumbe alikuwa naye baadaye miezi 6. Inawezekana kwa mwanamke kukaa kwa muda fulani kama miezi hizo, lakini sasa mwaka mzima kama Tanasha, parefu.
Huyo sasa kwamba kwa hiyo Diamond ana muhaho, anatamani ili penzi la Harmonize na Kajala lingekuwa lake na Zari, sio? Sasa kwamba sasa posti ya Harmonize na Kajala inahusu nini? Inahusu nini? Zari na Diamond shwari. Anasema Zari asha move on na maisha yake, sioni haja kumtajataja kwa Diamond.
Kila mtu ana nafasi yake sasa hivi. Mondi asili yupo na japo anasema yupo single, lakini haonyeshi hata kwamba ana shida, anaumia. Mbona maisha mengine yanaendelea, jamaa anafanya shughuli zake kama kawaida. Kesho utamwona yuko sehemu fulani, kesho utamwona hatujamuona anaposti hata vimoji vya kulialia mapenzi. Unajua mwanaume kishafikia hatua basi yani maana yake uvumilivu umekushinda, unaumia.
Ukiona ungeongea mapenzi sijui nini mapenzi.
Ukiwa na post mara nini, wanawake wanaumiza sana. Ujue wewe mambo yameshakufika shingoni, maji yamekaribia kukuzamisha.
Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba maneno kuntu aisee tena kadata sana huyo Diamond wenu. Akasema kwamba best couple in the world.
Duniani wiki hii.
Dunia sasa imeshakuwa kijiji.
Siku hii dunia jamani, wanaijua dunia.
Ni kamtaka dogo.
Kwa dunia yani kwa best couple hiyo ya Harmonize kweli na Kajala dunia nzima jamani. Jamani. Ni huzuni kwa kweli.
Ete jamani.
Ile jamaa kama ni huzuni kwa kweli jamani. Yaani unakuta kweli couple ya Harmonize na Kajala ndio hiyo ya best couple dunia nzima kweli. Ni huzuni kwa kweli.
Lakini ni moja kati ya best couple East Africa.
East Africa. Yep, kabisa.
Yeah, kwa couple ambazo zimejitokeza mwaka huu ni best couple.
Za mastar.
Unajua unapokuja kusema best couple maana yake ni watu ambao wako kwenye mapenzi muda mrefu.
Yeah, of course. Yep.
Alafu hawana skendo yoyote ya kupigana kufanya.
Yoyote.
Yaani wapo tu.
Kuachana. Yeah, kama tukisema Jay-Z na Beyonce ni best couple. Kwa sababu
Hata Navy Kenzo ni best couple.
yeah, kwa sababu watu wanaanzisha wameachana, yeye tuko wapo wako wote, waanze tu kuongeza idadi ya watoto.
Best couple. Lakini wapo.
Nyie mtasema sana. Kwa hiyo maana yake hawa bado tuwape muda kwanza kuwaita best couple.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.